Na ukifumba macho ukisema uone utakosa content.
Na
Kiukweli ametupa content na sisi tunaijadili, hilo halina ubishi.
Ah, okay.
East Africa nzima.
Kwa hiyo kumbe vya dezo kwa mzungu maskini aliviacha.
Kwa mzungu na ndio hapo kama penati alipopewa Harmonize alitoa nje, ilikuwa hapo. Vya dezo, lakini alikuwa mkeo.
No.
Yaani akishakuwa mke wako wa halali sio vya dezo, ni vyenu. Hata kama kwao alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo mkubwa anakusaidia wewe, lakini akishakuwa wa ndoa tu useme vya dezo vile, ni haki yako kama mume mshe. Na pale ndo alipokosea.
Okay.
Na jana nakumbuka na kunukuu Jose Mara, hii na kunukuu, utake ustake, na kunukuu jana ulisema malipo ya ndoa ni hapa hapa duniani. Kauli yako unasema hiyo bwana, ukishamtenda mtu kwenye ndoa ndo malipo yake haya. Sasa hapa sasa hivi ndugu yangu yanamkuta.
No.
Angeheshimu ndoa yake sasa hivi tungekuwa tunakula. Maana yake na yeye ndugu yangu alikuwa anakula kule, tulikuwa tunakula wote.
Kwa mngekula wote.
Sasa kaacha kule,
Kakuleta kwenye njia.
kani kwenye njaa.
Yeah. Ah, kwa hiyo uko kwenye njaa eh?
Sasa Kajala utamfanisha na Sara?
Ha.
Ah, wewe sasa mimi sijui, mimi sijui.
Kipato. Kipato mimi ndo nakwambia, kipato huwezi kumfisha Kajala na
Ah, okay.
Mwijaku waga anaongea ukweli.
Sara.
Mimi hapa nakubali,
Mimi naongea ukweli wewe.
Ah, okay.
tuendelee.
Tatizo lako wewe upo kwenye kujificha, yani una unafiki fulani.
Ah, ah.
Sasa wewe unamfanisha vipi Kajala na Sara?
Hapana. Sasa mimi najua vipato vyao.
Mimi najua ndio kipato cha Kajala ukijui.
Mimi najua vipato vyao.
He?
Ajui
Mimi.
Sasa atajuaje?
Jose.
Jose
Mimi.
Sasa atajuaje?
Wewe hapo namtetea,
msanii mwenzie.
Hapana.
namtetea.
Hapana.
Wewe watu unakutana nao kila siku, unajua maisha yao.
Mashoga zako ndio maana unajua.
Yeye hajui.
Yaani mimi Sara kipato chake najua kikubwa mno.
Mambo yenu wazarau zarau. Eh.
Huyu alikuwa anakula kama anavyosema Harmonize, alikuwa kila ndugu yako akipata na umepata.
Kajala hana kipato kile.
Kizuri unakula na ndugu huyo.
Katuingiza kwenye umaskini, yani kwa Harmonize unaweza ukawa unampigia simu mara moja tu.
Hapana. Wewe kujua hali zao ni sahihi. Mara mwisho Harmonize kuja kwenye interview ndio mara mwisho mimi kumuona, huwa hatuonani.
Ndio mara mwisho kumuona.
Kweli.
Ndio mara yani hivi na miaka mingi sana sijawahi kumuona.
Na Kajala?
Na Kajala mara mwisho kumuona kwa 2015 mpaka leo sijawahi kumuona.
Du.
Hatujawahi kukutana.
Unamwona kwenye mtandao tu.
Naona kwenye mtandao tu.
Hapo kweli.
Lakini Jose Mara, kama unakumbuka tulivyofanya interview na Harmonize, ulimuuliza kuhusiana na swali. Ulimuuliza hilo swali kuhusiana na kuzungumzwa kwamba kipato chako kimetokana na aliyekuwa mkeo, kwamba umemkuta akiwa na mambo mazuri ndio maana umekuja juu ghafla na vitu kama hivyo.
Yeah, nimuuliza.
Yeye mwenyewe alikataa.
Alikataa.
Alikataa akasema kwamba hapana, yeye naye ni mpambanaji, anapambana kwa hiyo kipato
Na kazi yake. Na tumeona akiwa balozi katika
Kwa hiyo hilo
anakipata yeye mwenyewe.
sehemu tofauti tofauti.
ni shairi tu.
Hii shairi kamaanisha.
Anapambana lakini ukweli kwamba hii kamaanisha kwa sababu hata ukienda kwenye ukurasa wake.
Kwamba kaacha vya dezo. Kwa hiyo alikuwa anakula vya dezo.
Kwa sababu uzuri wa Sara wakati uko na Sara, uzuri wake kuna hizi cost ndogo ndogo alikuwa haziwazi. Yaani sijui nyumba, sijui kubadilisha magari.
Unakuja?
Ndio nakuja naona kwa
Kitonga hiyo.
Kitonga.
sio kitonga.
Kitonga Mwijaku.
Kitonga.
Yeye mwenyewe analijua.
Kitonga mkuu.
Kitonga Mwijaku.
Yeye mwenyewe Harmonize anajua.
Kwa sababu hivyo vitu alikuwa haumizi. Sasa hivi lazima aumize kichwa aingize kwenye bajeti yake. Lakini zamani huwezi kuumiza bajeti yake.
Lakini Mwijaku mwenyewe alikataa hayo mambo
Yaani kusema nisafiri ni sehemu ya kukaa.
Alikataa.
najua. Maana na sisi tunakataa hapa.
We sikiliza wimbo wake huo, kitonga alichokimbia kitonga gani?
Alikataa. Mwenyewe akakataa.
Yaani ukisikiza wimbo unapata majibu, kitonga alichokataa kitonga gani?
Sasa wewe
Sasa wimbo kamwimbia nani?
Huu wimbo sasa kaimba kutokana na haya yanayoendelea, kwa sababu Kajala inaonekana anatumia watu kama vile kumwanika Harmonize au kumvua nguo Harmonize. Yeye ndo akajibu Harmonize, mimi siku zote mwanamke ambaye nilikuwa naye katika maisha yoyote ule huwa nayafikiria mazuri, siyafikirii mabaya yake. Na ndio sifa kubwa ya mwanaume ambaye amelelewa akaleleka, anatakiwa ajue asifie yale mazuri sio mabaya. Ndio Harmonize aliyofanya.
Sasa pamoja na haya ambayo wanazungumza, ukienda kwenye ukurasa wa Harmonize ameangusha mkeka pale.
Ndio.
leo
Yaani lile jamvi.
Lile jamvi.
hii leo
Huu mkeka huu hata Mwijaku huwa anatakaga hivi.
Keka wa jana huo.
Ule mrefu sana.
ja
Wapi gea?
Ule mkeka mrefu.
Mimi naandika kilo ni mrefu sana.
jamani, mimi bando langu likoje jamani?
Sawa sawa. Bando lako litakuwa ingia toka hilo.
Yeah.
Itakuwa ingia toka. Labda nisome baadhi ya maneno tu.
Soma yote, soma yote kwa usomaji wako ni wa haraka haraka, soma yote.
Yote tutakaa. Yote tutakaa. Yote tutakaa. Kwa faida ya msikilizaji nimsomee machache alafu mengine akipata nafasi ya kwenda aende mwenyewe kwenye ukurasa wa Harmonize. Ameandika hivi: This is one from the bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala. Kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia, ndio maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yeyote kati yao. Isitoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote, lakini bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi.
Lakini ila moyoni haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi moyoni. Ehe, unaona eh? Anaendelea anasema siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha, ila hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna ajua kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala hamasa, uhasama au chanzo cha kuzalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusiana na K ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho yake.